Karibu kwenye matangazo ya moja kwa moja African Sports wakicheza na Pan Africa. Hao waliovalia njano pamoja na blue ni timu ya wakiwa tayari kwa mchezo huo ni Athman Mwanyonga, Comfort Kirango pamoja na Idris Mohamed. Kikosi cha Pan Africa kama kawaida, Idris Ramadhani Ali goalkeeper ambaye kuonekana HOD wa UFM Barohani Muhunza, kamisa wa mchezo Hame kutoka Pwani. Yes, ni moja kati ya mabeki imara ambao kocha huyu wa African Sports. Na kwa filimbi hiyo ndo tunakwenda kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Wakianza vijana wa African Sports, wamepiga mpira mrefu sana ule James Mendy, lakini umekwenda nje ule mpira. Kocha kwa upande wa Pan African, mimi ni Pascal Kabombe, niko na Mohamed Mshangama kwa dakika zote 90. Sefu Yona anapiga shuti la moja kwa moja la kwenda nje. Goal kick. Anachomoka nao kwa kasi. Rashid Mohamed Njete anaitumbukiza chini chini kule ndani, lakini anakataa African Sports. Bado Njete tena, kaa uzuri Bihaki anatoa nje, ni kona.
Hiyo ikiangaliwa kwamba mchezo unazidi kuendelea,
Salum Abbas anaitumbukiza ndefu ndani kule kwenye lango la Pani, anaipangua goalkeeper Idris Ramadhani. Inaonekana amesukumwa ile, mambo yakamwendea vibaya. Shabiki hao wa African Sports wana kimanomano wapo, ni vile tu kwamba muda mrefu timu yao haijawa Premier, lakini sio kwamba hawapo, wanyanyua daruga kuliko inavyotakiwa, kahatarisha afya ya mtu mwingine. Amepewa tena Shiboli kwenye nafasi ile, bado anajitengenezea nyingine tena. Shiboli paiza juu ya lango, mpira ukienda jukwani. Toka pembeni kule kwa Alex Peter, inatumbukizwa chini chini ndani kule, kaa uzuri Sefu Yona Bihaki, golikipa ameifuata ile, ameikamata,
mchezo unavyozidi kuendelea kwa upande wao, lakini nayo ni moja ya masikitiko
ingiza ndani kule, nagonga kichwa la kaa uzuri golikipa bila papara yoyote Idris Ramadhani.
jua matokeo kamili.
Sefu Yona Bihaki anapiga mpira mrefu ndani kule, gonga kichwa mpira ule kwenda nje, ni kona. Wanapata kona ya pili African Sports. Tumbukizwa nyingine tena ndefu ndani kule, anagonga kichwa mpira, kona nyingine tena. Natumbukizwa nyingine ndefu ndani kule, pigwa shuti kubwa ile, sio la kushambulia, ile kama la kuokoa ile.
Ni kukosa maarifa Chambega alichokifanya, ambapo
Naam, naam. Free kick anaipiga Shiboli kwenda nje. Goal kick. La shuti la kwanza ambalo unaona lina hatari.
na kabisa angalia jinsi ya Ali Ahmed Shiboli alivyoweza kupiga ule mpira, lakini uliweza kukatika.
Kabumbu kwa Njete sasa. Ameomba mbele tena kule, Alifa amemuona. Cheza tena na Njete. Rashid Mohamed Njete anaitumbukiza ndani kule, cheza uzuri goalkeeper Abdullah Hamis Hassan. Njete. Ka uzuri Idris Mohamed. James Mendy kachelewa ile.
Ulikuwa mpira ambao tunaona Mendy alikuwa anataka aende kuchukua, lakini jinsi ya Matias Julian,
Inawekwa kwenye njia kwa Maulidi Jumanne. Na anaingiza ndani kule. Pembeni kwa Njete naye anaitumbukiza kwenye njia. Maulidi Jumanne Dege. Njete anababatizia mtu. Ya Kiela cheza African Lyon.
uwepo eneo la kati la Matias Julian pamoja na Hamis Thabit kuna agea sana wakati mgumu. Tukimwangalia Mendy pamoja na Salim Abbas,
Jezi namba 22 ameonyeshwa kadi ya njano. Jeza ndani kule Matias Peter. Nyepesi ile kwa Idris Ramadhani Ali. Kati yake na Halifa Hassan Nolo. Njete anaitumbukiza ndani kule.
Kimbilia sa Alex Peter Alphonse. Ana hatari, weka jitangulizia ndefu ndani, inajazwa ndani kule. Babatiza nyavu za nje. Goal kick mwendo.
Aliweza kufanya jambo la ziada kwa kumwandaa Musa Chambega na kuweza kufanya jaribio, lakini ingekuwa ni bora angeweza kutengeneza cross kuliko kufanya yeye jaribio ambalo limeenda kugonga nyavu za pembeni.
Hamisi Thabit ambao amenyanyua daruga lile likienda kwenye uso wa Muniri Aman.
Ulikuwa mchezo hatarishi ambapo jinsi alivyoweza kunyanyua lile daruga Munir,
Mashabiki wamejitokeza si wengi sana, lakini akajikuta kwenye playoff ambao si nzuri sana. Jitangulizia mwenyewe ile Abdalla Rashid. Kwa ndefu sana ile anakimbia nayo. Bado iko ndani ya uwanja ile. Ambapo tayari ushatoka ule mpira. Aliambamba na ule beki wa kushoto Abdalla Rashid. Tumbukiza ndefu ndani kule. Tumbukiza ndefu ndani kule. Gonga kichwa kile. Wanapata goli. Wana kimanumanu. Wana kimanumanu wanatangulia. Mara baada ya kosa kosa za hapa na pale, hatimaye Hussein Amir Isa, kijana ambaye anaongoza kwa ufungaji kwenye timu hii, anawatanguliza African Sports wana kimanumanu.
ulikuwa ni mpira mrefu ambao umetoka pembeni, ni free header ile aliweza kukutana nayo Hussein Amir Isa, moja ya goli zuri kabisa kati ya magoli yaliyofungwa kwenye championship msimu huu.
Jet anaamua kuingilia kati kule mpira ule. Shiboli anatumbukiza ndani kule. Bado nafasi nyingine tena kwa Sports. Ilikuwa nafasi ile ya kupata goli la pili ndani ya muda mchache tu.
Ilikuwa ni tofauti ya dakika moja tu kama jambo lingeweza kutimia, ambapo Shiboli aliweza kuingiza mpira wakati ukosefu wa maarifa kuzuia kulimgia faida Hussein Amir Isa kufanya jaribio, lakini mpira umeweza kwenda nje. Shiboli aliweza kurudisha mpira ndani ya boksi ambapo tunamuona Patrick Mwagama, mpira uliweza kumzidi na ukamkuta Hussein Amir Isa.
Ukipata goli bana hata watoto wanafurahi sasa. Ni Idris Ramadhani. Naam. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zikimalizika, Pani wakijadiliana mawili matatu, imekuwaje dakika za mwishoni mwishoni, almanusura watu walipe magoli yote mawili. Yes, mpira huwezi kuanza bila goalkeeper, ameona wapo. Na sasa tunakwenda kwenye dakika 45 za kipindi cha pili kwenda kuangalia namna ambavyo nani atafanya nini. Pan Africa watarejea mchezoni. James Mendy anaitumbukiza kubwa ndani kule, gonga kichwa kile, alicheza na kamata uzuri goalkeeper Idris Ramadhani Ali wa Pan Africa. Wamerudi na kasi kubwa.
Tunaona jinsi ambavyo African Sports hata pia wanakiamini kwamba lolote linaweza likatokea. Jinsi ya mashambulizi ambayo wanaweza kufanya kwenye kipindi hiki cha pili kinapoanza moja kwa moja. Inaonekana moja ya maelekezo ya mwalimu
Ngoja tuone nini kitatokea. Burudani inaendelea. Mimi Pascal Kabombe, mwenzangu hapa ni Mohamed Mshangama, tayari kabisa. Jaribu shuti lile na kwa jepesi. Pani wakiwa wamezinduka sasa. Nolo
ulikuwa ni mpira juu ambapo Idris alienda kuugombania, lakini tunaona Halfa Hassan Nolo aliweza kumpiga kile kiwiko eneo la katikati ya kichwa.
amenyanyua daruga lile, mwambia mguu wako umezidi hata kichwa cha mtu. Hamisi Thabit cheza pasi nzuri sana kule mbele, watafanya nini Pani? Penyezwa pasi ya maana.
Umakini ambao uliweza kutengenezwa na winga si mwingine ni Hassan,
Koko wenyewe anamuita Chidi Matege.
pia eneo la mbele labda lolote linaweza likatokea,
Tumbukizwa ndefu ndani huku za goalkeeper ile amesukumwa.
na Matias Julian, ambapo mwamuzi moja kwa moja aliweza kuamuru sasa ni foul ama alichezewa ndivyo sivyo.
Wote ni midfield hawa. Piga mwenyewe Hamis, piga kubwa sana ile.
Hamisi Thabit tumbukiza ndani huku, ndosha ile Idris Mohamed Mwagama anairudisha ndani kule, Kauzuri golikipa anakamata, mwakuitupa ndefu ndani huku, bado pambana pambana, Shiboli anaiweka ndefu ndani kule, anajitangulizia mwenyewe Nambo aliunawa kabla. Mwamuzi kapuliza filimbi ya foul kwanza na kadi ya njano kapewa.
Ambao utulivu ulikuwa unahitajika eneo hilo. Shiboli aliweza kupiga pasi nzuri, lakini jinsi ya Emmanuel Steven na kuchukua ule mpira, aliuchukua kwa mkono na bila kuchelewa mwamuzi aliweza kumgia kadi ya njano, na ni haki kabisa kwa jinsi ya tukio lilivyoweza kutokea.
Wakongo wenyewe wa Sports wapo uwanjani hapa, wanakwenda kurusha African Sports. Naambia hapana, mlibabatiziwa nyie, ndio ni sahihi kabisa. Kuna mtu kadi ya njano naenda kuonyeshwa Abdalla Rashid. Mabadiliko kwa namba hiyo 17 ni Musa Chambega, mchezaji yule wa
Sef yake aliweza kutumia matumizi ya nguvu, bila kusahau bado Muniri Amani Fikirini.
kwa Rashid Njete, tumbukiza ndani, amewahi, ameshuka chini kiungo Salum Abbas. Abdalla Hamis wanatafuta namna ya kupenya Sports, inatumbukizwa ndani huku, nyepesi ile kwa goalkeeper Idris. Kwenda nao sasa Alex Peter anajaribu shuti la chini chini kule, kauzuri goalkeeper Abdul Hamis Hassan pembeni kule kwa Maulid, komba maridadi sana ile Maulid Jumanne, ndosha ile kauzuri, wanapata free kick. Alikombwa mtu pale, sema ni natural position ya mkono, aitumbukiza kubwa ndani kule, mkoko
Ulikuwa ni mpira wa kugombania, lakini akiwa amelishika huku akiwa
Shiboli kwenye umiliki wa mpira, cheza maridadi kwa Mendi, naye anamwacha mtu, pambana pambana, Mendi anawekwa chini, mwamuzi ameiacha ile, imetumbukizwa nyingine ndani kule, atawai, amewahi Emmanuel Steven, inapigwa chini chini kule, nafasi kwa Shiboli, la haula, inapita nyuma yake, bado Salimu Abasi na ilikuwa dhahiri goli kama linanukia nukia, kumbe ilikuwa ni sahihi, ilikuwa ni sahihi kwamba ile harufu kweli ilikuwa ni ya pilau pilau.
kaka level aggregate. Ulikuwa ni mpira ambao Emmanuel Steven aliweza kucontrol na ukarudishwa tena ndani. Shiboli akakosa nafasi ya wazi, lakini bado tunaona Salimu akaurudisha ndani na likawa goli ambalo mchezaji wa Pan African aliweza, ni on goal, ni on goal.
Ni on goal kwa namna ninavyoona.
Mchezaji wa Pan African ambaye ni Matias Julian.
Yes, Matias Julian yule kutoka Dar es Salaam, umetumbukizwa ndefu ndani kule, goal kick kupata uongozi.
Moja ya set pieces nzuri ilikuwa imepigwa, lakini tukiangalia kwamba kile kichwa cha Alex Peter Alfonso kiliweza kwenda nje ya lango. Ni hii hapa incident ambayo nilikuwa naizungumzia ama tukio nilikuwa nimeweza kuzungumzia. Tukiangalia
Sema kwa namna ambavyo goli limepatikana, hakukuwa na mtu yote ambaye
alitoka, lakini labda alitua vibaya.
alianguka vibaya.
Cross nzuri kabisa iliyopigwa na Salim ambayo iliweza kumpelekea Matias Julian kujifunga.
Matias Julian kujifunga, cross moja bomba sana ile, katika harakati za kutaka kuokoa akajikuta anafunga mwenyewe. Kuna shughuli pia kule kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mjini Tabora. Salim Abbas tumbukiza kubwa ndani kule, bado inazagazagaa. Emmanuel Steven piga na babatiza, imerusha tena haraka haraka, African Sports wakishambulia, kakombwa mmoja, tafanya nini? Anakomboa wa pili, nafasi nyingine anapiga kubwa sana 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 sana.
Matias Peter aliweza kufanya maamuzi ambayo
Ikiwa kwa ndefu ndani huku kumtafuta Mendy, lakini anakataliwa. Jomba, kadi ya njano inakwenda kwa Captain James Mendy.
uvumilivu wa mwamuzi umeonekana umefikia mwisho kwa kumuonya kwa kadi ya njano.
Tumbukiza ndefu ndani kule, pambana pambana, Shiboli anaiweka ndani kumtafuta Emmanuel Steven. Emmanuel Steven anaitumbukiza nyingine ndefu ndani huku, wanakaa uzuri Pani, golikipa pia anatoka. Wamefanya timing nzuri. Sasa ni mikwaju ya penalty. Moja kwa moja tunakwenda kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty. Ameruhusiwa kupiga. Hamisi Thabit anapata. James Mendy amelipa ile ile. Amelipa ile ile, kapiga pale pale. Anaivizia ile Hassan anapata. Ndio ni yeye. Idris kwenda kupiga Idris. Kipa alijitahidi kuifuata lakini ameikosa. Alex Peter, penalty maridadi sana ile. Penalty nzuri mno. Kati ya zile tano, moja kati ya penalty tamu mpaka sasa ni hiyo. Piga vizuri sana ile. Yeye na golikipa Shiboli, ngome imegonga mwamba na umedunda nje, wala haina mashaka, umedunda nje mpira ule. Muniri Amani, Muniri, penalty maridadi kabisa anapata. Muniri Amani anapata penalty ya nne. Piga penalty nzuri sana ile Muniri Amani. Kipa kipishana nao. Hussein Amiri piga penalty nzuri sana ile. Pan Africa watakuwa wamejiokoa na janga la kucheza playoff ya kushuka dhidi ya Rhino Rangers ya Tabora. Njete ndio mwenye maamuzi. Njete na Mpani wanasalia championship. Pani wanasalia championship. Pani wanasalia championship. Na sasa African Sports watakwenda kucheza playoff na Rhino Rangers ya Tabora. Penalty ya mwisho hiyo ikifungwa na Rashid Njete na mambo kuhitimisha hivyo, kabumbu likimalizika namna hiyo, Pani wataendelea kusalia kwenye championship kwa msimu wa mwaka 2022-2023. Na African Sports ili wasalie watalazimika kuwaondosha Rhino Rangers, au la basi watapishana na Rhino. Ni wao na juhudi zao tu sasa kwenye mchezo mwingine.